Mwitikio mkubwa, raia wamepokea vizuri, mambo yanaenda sawa. Yani kwa kifupi, na uzinduzi wake na uzindua EP yangu, uzinduzi wake utakuwa ni tarehe 12 mwezi huu hapa, inakopo The Base pale katika mtaa wa Makumbusho. Mapokezi yake ni makubwa, ukiangalia katika social network Watanzania wamepokea vizuri, kwa sababu ukiangalia Boomplay, ukiangalia YouTube na isitoshe kuna mitandao mipya sasa hivi nimeanza kuuza Spotify, Tidal, sijui Amazon, yani kuna mitandao mingine ambapo tulikuwa watuzi wasanii wa Singeli na isitoshe na inafanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa upande wetu wasanii wa Singeli, sio kwa upande wangu tu Man Fongo, kwa sisi wasanii wa Singeli, kwa sababu inatutengenezea kitu kikubwa kutoka na leo nimeanza Man Fongo, kesho kutwa atakuja wengine. Kwa hiyo ina maana hii ni njia ambayo mojawapo tumeichagua kupitia.
Labda nataka tufahamu pia ni ugumu gani hasa ambao uliupata katika kuandaa EP, maana umekuwa ni msanii wa kwanza kabisa wa muziki wa Singeli hapa nchini kufanya kitu kikubwa kama hichi, na kusema kweli ni una kila sababu ya kuweza kupongezwa juu ya kitu kikubwa ambacho umekifanya. Ni ugumu gani hasa ambao umeweza kuupata katika kuandaa?
Ya ugumu niliopata katika kuwatafuta wasanii shirikishi ambao nilikuwa nataka kuwaweka, walikopo wengi sana walikuwa wanasafiri, na wengi nao nilikuwa nataka kuweka katika EP yangu, nao walikuwa wanafanya mfumo huo wa EP, na walikuwa wameshaamua kutoka ndani ya nchi, walikuwa wanaondoka. Ni mimi nilikuwa naenda kuwafuata, nataka kuambia niwashirikishe, wao walikuwa tayari washakata tiketi za ndege wanaenda South. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambapo nimechelewa kutoa EP yangu na nimechelewa kurekodi kutokana na walikuwa wameniahidi tutapoenda tutaporudi, lakini wameenda akawa wanakaa. Sasa naona mwezi wa pili unaenda mwezi wa tatu, naona mbona sasa programu zangu zinakuwa zinaenda nje na ratiba yangu nilipopanga. Kwa hiyo changamoto niliyoipata ni kuwapata wasanii shirikishi katika muda uliokuwa unahitajika.
Okay, sawa. Lakini pia sasa, maana tumeona ngoma zimetoka 5, lakini umeachia video moja. Labda je, hizo video zingine zinakuja ama ni ile ile moja tu kwamba imeenda?
Ya video nyingine zipo na nitazizindua katika tarehe 12, na uzinduzi wangu nilikuwa nataka nizindue EP pamoja na video zake, lakini kuna moja nimeitoa na nyingine zipo kwa ajili ya surprise. Kwa hiyo watakapokuja Tanzania watakutana nazo nyingi.
Sawa Man Fongo, lakini katika EP yako kuna watu labda walitegemea kuona majina ya wasanii wa Singeli wakubwa, lakini haikuwa hivyo. Kwa nini hasa? Au ndio hiyo changamoto kwamba nao pia wanafanya EP zao?
Ya nilitamani kuwaweka, lakini sasa kila nyimbo ninayotunga simuoni msanii wa Singeli kukaa, kila ninayotunga simuoni msanii wa Singeli kukaa. Na ningekuwa anahitajika msanii wa Singeli ningemweka, kwa sababu sina ugomvi na msanii wote, sina chuki na msanii wote, ningekuwa naweza kumweka, kwa sababu hata mara kwanza nimemshirikisha Bwax na wasanii wengine kibao tunafanya nao kazi tofauti tofauti za production ambazo zinazokuja za makampuni tunashirikiana. Kwa hiyo hakuna ugumu wa mimi kuwashirikisha.
Okay, sawa. Lakini pia Man Fongo, nilikuwa natazama moja kati ya interview yako, nimeona ulikuwa unazungumza vitu fulani hivi vinahusiana na Dulla Makabila, na hapa umesema kwamba hauna tofauti na msanii yoyote. Lakini kwa naona interview yako kama ulikuwa unamponda hivi Dulla, shida nini hasa? Au ni sehemu tu ya biashara yenu ya mziki?
Sasa ukisema namponda lazima unizungumzie na topic yangu niliongea. Ukisema tu namponda Dulla bado sijajua namponda kiupande gani.
Kwa sababu ulikuwa unasema ni Dulla kwamba ni mtu fulani ambaye anajiona mashauzi, anajiona ni mkubwa, hataki kushirikiana na wasanii wenzake. Labda pengine ulimuomba labda kufanya naye kazi alikataa, au ni vipi?
Mashauzi yake tu ni mtu wa kulingalinga. Kwa ina maana mimi mtu wa kulinga na mimi tofauti. Unajua mimi sitaki uniletee mapozi ya kunilingalingia. Kuna vitu vingi vimekaa nyuma ya pazia, labda kama siku utanitafuta ukitaka kunioji ndo nitaweza kuzungumzia, afu neneo utamuuliza Dulla Makabila.
Okay, sawa. Lakini mashabiki zako jue ndo wanataka kujua kwamba yani kati yenu kuna kitu gani ambacho mpaka kinapelekea yani hii hii migongano mara kwa mara, na imeonekana si mara moja si mara mbili. Katika interview nyingi sana Man Fongo, ukiulizwa juu ya swala la Dulla lazima unakuwa ni mtu ambaye unamkanyagia wenyewe wanavyosema. Shida ni nini hasa mzee wangu?
Simkanyagii, sema naongea ukweli.
Ne?
Unajua kwenye ukweli unaongea ukweli, ila simkanyagii. Na katika kipindi cha sasa hivi sitaki kumzungumzia mtu kwa sababu mimi naachia kazi zangu. Nitakapomzungumzia mtu nitaonekana kama namtegemea mtu fulani mradi kazi zangu ziweze kwenda. Umeona, tumombe Mwenyezi Mungu, hata Dulla naye binadamu na mimi naye binadamu. Hakuna mtu aliyozaliwa na akakamilika kila kitu, aliyozaliwa anajua. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu, Dulla naye afanye vitu vyake na mimi nifanye vitu vyangu. Umeona, vitu vingine ni migongano tu katika biashara.
Okay, sawa Man Fongo, lakini nataka tuzungumzie hili la mwisho. Wasanii wengi sana wa singeli ambao wamekuwa wanafanya singeli, kusema kweli kumekuwa na shida yani ya kuto kudumu muda mrefu. Unamkuta msanii labda akiachia ngoma moja leo akiiti labda mwaka mmoja tena naufuata mbele amepotea. Lakini wewe hili kwako kwamba limekuwa tofauti. Siri yako hasa ni nini labda?
Sasa ujue nikupe siri ni uelewe. Yaani sisi tumeanza kuimba mziki bado hatujaanza kusapotiwa na social media ama media tofauti tofauti. Kwa mimi mziki wa kwangu nimetoka nao huko nyuma, ukiangalia kuna Msagasumu, kuna Sholo Mwamba, kuna Man Fongo, umeona bwana, kuna Babu Kapala, kuna MC Sudi, umeona, kuna Abdalla Ponela. Wasanii wengi tumeanza bado media hazijaanza kutusupport. Kwa hiyo maana sisi tuna mziki wetu. Unaweza kumuona msanii hajaimba hata mwaka mmoja, miaka miwili, lakini akija kuachia kazi ina maana watu wake wanampokea. Hiyo inatutengenezea sisi kutokana tumekuwa na wadau wetu. Yaani kwa kifupi, wewe muangalia hata Aslay anaweza kakaa masiku kibao, akija kuachia kazi anakwenda. Kutokana na Aslay ndio lika letu sisi, tumekuwa naye hadi anafikia pale. Ina maana wasanii wengine watakuja leo hii wanakopo ni watu wa kupita tu, lakini Aslay tunakopo tunaishi naye, Mbosso tunaishi naye kwa sababu tumekuwa makuzi yote lika moja. Umeona eh? Na kama sisi wasanii wa Singeli, sisi tumekuwa tunatukanwa na mziki wetu, tunaonekana mziki wa kiuni, mziki wa panyarodi. Hadi leo hii umefikia katika asilimia watu wanapata milioni 2, milioni 3, milioni ngapi. Kwa hiyo sisi tumedhalilika hadi leo hii imekuja kuwa mziki wenye thamani. Ina maana tumekuwa na wadau wetu wote, ndio tukopo tunatukanwa sisi, ndio wao walikuwa wanasupport mziki ndio walikuwa wanaonekana panyarodi, lakini leo hii waonekana ndio watu wazuri. Kwa hiyo ina maana ndio tumekuwa nao, wanajua tulipopitia hadi tulipofikia hapa. Kwa hiyo leo nisipotoa kazi lazima walalamike. Man Fongo vipi? Mbona Man Fongo unakuwa hivyo? Mbona Man Fongo unapotea? Kumbe hakuna. Unaangalia watu washakuja wengi sasa hivi katika mziki. Kwa hiyo sisi tumekuwa na mziki wetu na tumekuwa na wadau wetu, na ndio maana tunashindwa kupotea katika mziki kutokana na tumekuwa nao hadi leo hii. Wanaokuja wengine wanakuta mziki wa Singeli wanaanza kukua nao, lakini sisi ndio tumekuwa nao hadi kufikisha kuwa biashara.
Sawa Man Fongo, moja kati ya mpango wako mkubwa wa mwaka huu ulikuwepo ni kuweza kusapoti vijana na hasa kuanzisha lebo ambayo ulisema itaitwa Miaka Kobe Empire. Labda imefikia wapi kuhusiana na swala zima la lebo?
Ya lebo yangu ipo tayari, kila kitu. Nasubiri BASATA aweze kunikabidhi karatasi zangu, kwa sababu kuna vitu tunavifuatilia na kuna kiasi fulani inabidi nikilipie imadi kuweza kuikamilisha usajili wa lebo yangu. Kwa hiyo sito kuwa na haraka kusema nitambulishe lebo yangu, ila naizungumzia kutokana ipo njiani na muda sio mrefu itafanya vitu ambavyo vinavyostahili katika jamii.
Labda ndio. Sawa, labda katika lebo yako tutarajie kuona wasanii ambao tayari wana majina au wale wasanii ambao bado kabisa ni kama lengo lako la kusema kwamba utaenda kuibua vipaji vile vya vijana ambao wanatoka mtaani kama ambavyo mimi nilipotoka.
Sasa sitokuwa na msanii mwenye jina, kwa sababu msanii mwenye jina atanisumbua, si ataona yeye tayari kashaenda. Mimi nataka msanii ambaye anataka kutoboa, kwa ina maana chochote nitachomwelekeza kwa kile kitakopo kigeni atajua kwamba ndo njia zake anazopitia. Hata kama atatoka katika Miaka ya Kobe ataenda katika kampuni nyingine, lakini kuna elimu ataipitia kwa kutokea Miaka ya Kobe.
Sawa Man Fongo, sasa hivi kuna wasanii wengi sana wanaimba na ni wakali. Labda utajie msanii gani ambao unasema huyu kwangu mimi, yani mimi namkubali sana, anaimba vizuri na siku moja labda huenda labda nikatamani kufanya naye kazi.
Yaani kwa kifupi wasanii wote wanaimba. Hadi unakopo msanii unapata jina, tayari wewe ni msanii, watu wanakuelewa. Hakuna msanii anaimba vibaya, wote wanaimba vizuri na kazi zao nzuri, ila kinachotakiwa ni kuongeza juhudi tu, mradi tuwashinde wasanii wa Bongo Flava.